Ndugu mpenzi mtazamaji, katika maqasid ya dini ya Kiislamu, katika malengo ya sharia, kuna jambo moja muhimu na adhimu linalojulikana kama hifdhun nafs, kuihifadhi nafsi. Na tukizungumzia nafsi, nazungumzia nafsi kwa jumla, nje na ndani, yani mwili wa nje, lakini na vile vile viliomo ndani, nafsi yako na roho yako na akili yako na vyote vile viliomo. Kwa hivyo katika malengo adhimu ya sharia ya Kiislamu ni hifdhu nafsi, kuihifadhi nafsi. Na kama tunavyoona katika kipindi ambacho kwamba tuko ndani yake, katika janga hili la corona, ni wengi wale ambao kwamba wameathirika, na kuathirika kwenyewe si mpaka uwe umeathirika na maradhi yenyewe. Kuna wale ambao kwamba wameathirika na virusi vyenyewe wakasibiwa na corona ama COVID-19, lakini kuna na wale ambao kwamba wameathirika na mengine mbali na hilo. Na katika mambo ambayo kwamba yameathiri watu kwa wingi ni kile kitu kinachojulikana kama asiha an-nafsiya ama mental health. Je, Uislamu umeangazia swala kama hili? Je, ni upi mtazamo wa Kiislamu katika jambo kama hili la mental health? Ni dori zipi ambazo kwamba Uislamu umecheza katika kuhakikisha kuwa mu'min nafsi yake inakuwa ni yenye kupata utulivu na anapata afia ya kinafsi? Ndugu mpenzi mtazamaji, kama tulivyotangulia kusema kuwa katika kipindi hichi wapo wengi ambao kwamba wameathirika si kwa COVID-19 bali kwa maradhi ya kinafsi kutokamana na hali ilivyo ya kijamii. Leo ukikohoa kila mmoja anakutazama kwa jicho kali. Leo ukiwa na mafua kila mmoja anaanza kukaa kando na wewe. Unafika katika hisia za unyanyapaa ama stigma, kuona pengine unatiwa aibu. Kwa hivyo unakuwa katika kipindi kigumu. Mbali na hayo, ukiona kuwa ndugu yako ama jamaa yako wa karibu amefariki kutokamana na athari za corona, unaathirika. Ukiona rafiki yako umemkosa, ama yule aliyeathirika pia anapopelekwa katika senta za kutibiwa anakuwa katika hali ambayo kwamba hakuizoea. Mbali na walioathirika na maradhi, wale walioambiwa wakae majumbani si kawaida yao. Kwa hivyo hali ilikuwa ni ngumu mtu kutaaklam, kuingiliana na mazingira kama hayo ambayo kwamba hakuyazoea. Kwa hivyo ikafikia haja ya tiba ya kinafsi, watu kushughulikiwa upande wa mental health ikawa haipungui daraja kuliko kuwashughulikia wenye maradhi ya corona. Kwa ibara nyingine nikirudia ni kuwa walioathirika na hili la mental health ama asiha nafsia ni wengi zaidi kuliko walioathirika na corona. Kwa hivyo Uislamu umecheza dauri gani katika swala kama hili? Jambo la kwanza ni dharura ama ni muhimu tujue ni nini mental health ama asiha nafsia. Mental health taban, kama tunavyojua kuwa mwanadamu hupatwa na maradhi na anahitajia kuwa na afya katika mwili wake, bali na afya ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote yule ambaye kwamba kati yenu ataingiliwa na asubuhi akiwa aminan fi sirbihi, ana amani katika maeneo anayoishi, muafan fi jasadihi, mwili wake una afya, hana maradhi, lakini vile vile indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake ile peke yake ambayo kwamba ameingiliwa na asubuhi yake. Afwan.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye kwamba atakuwa na vitu vitatu hivi, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba amepewa dunia yote mtu kama huyo. Kwa hivyo moja katika misingi mitatu adhimu na neema tatu kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afya katika mwili wa mwanadamu. Na afya ipo ya kimwili, na kama tulivyoashiria kuwa kuna na afya ya kinafsi ya kindani, ambayo kwamba unahitajia wewe utulivu wa moyo, unahitajia rahatul bal, unahitajia tumaninatun nafs, unahitajia uwe hupatwi na yale maradhi ambayo kwamba yanahusiana na maradhi ya kukosa afya kwa nafsi, kama hofu, kama wasiwasi, kama kufika katika iktiab, depression. Kuna mingi ambayo kwamba yanamsibu mwanadamu yanamkosesha afya, si ya mwili, ni afya ya kinafsi ambayo kwamba huenda ikapelekea athari zake zikawa ni zenye kuonekana mpaka katika mwili. Asiha nafsia ama mental health ni moja katika sampuli za tiba ambazo kwamba zimeshughulikiwa na sheria ya Kiislamu, bali na maulama wa Kiislamu wamelifuatilia swala kama hili na wakalizungumzia, bali na wakatunga na vitabu, bali na wakatengeneza mustashfayat ama hospitali ambazo kwamba zinahusika na kutibu matibabu ya nafsi peke yake. Na hospitali ya kwanza ambayo kwamba imetengezwa katika miji ya Kiislamu kushughulika na tiba ya maradhi kama haya imetengenezwa mwaka wa 705 miladia, yani karne ya pili hijiria, karne 13 ambazo kwamba zimepita, ambayo kwamba ilikuwa katika mji wa Baghdad, Iraki kwa sasa. Lakini vile vile hospitali ya pili ilitengenezwa Cairo mwaka wa 800 miladia, karne 13 zilizopita. Hospitali zilikuwa zimetengenezwa katika wakati wa khilafa ya Kiislamu, wakati ambao kwamba maulama wakubwa wakubwa wa Kiislamu walikuwa wamebobea katika kila sampuli za tiba, na ndo naona Abu Bakr Razi ametunga vitabu katika kueleza tiba hii ya maradhi ya nafsi, lakini vile vile Ibn Sina na wengine wengi katika matabibu wa Kiislamu. Ndugu mpenzi mtazamaji, asli ya matatizo ambayo kwamba humpata mwanadamu, tukifupisha katika tatizo moja tu kiupande wa nafsi, ni albu'du anillah, kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio naona mara chache sana kupata waumini wanaathirika na swala kama hili la kukosa mental health ama kukosa asiha an-nafsia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu na akamwekea manhaji na syllabus ya kufata, ambayo kwamba lau ataishikilia mwanadamu na ataifuata atakuwa katika njia nzuri kabisa, wala hatopatwa na yenye kumsumbua. Na kama alivyokuwa akipiga mfano al-Imamu Sha'rawi, walillahi al-mathalu al-a'la, Sheikh la mashekhe zetu al-Imam Sha'rawi asema mtu akitengeneza kitu, akija mtu akitengeneza kwa mfano friji, akatengeneza kompyuta, chochote kile akikitengeneza, unapokwenda kukinunua utapata ndani ya boksi kuna catalog ambayo kwamba inakueleza namna ya kukitumia kitu kama kile. Ukiweza kukipitia vizuri kile jitabu kidogo ama ile catalog, basi utakuwa makini katika kutumia kile kitu na hakitoharibikia haraka katika mikono yako. Lakini kama hukufuata maelekezo yaliyoko mule ndani, basi hata siku ya pili ama hata ile siku ya kwanza unaweza kukiharibu kitu kama kile. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye alimuumba mwanadamu. Anatuambia watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri kabisa. Kwa hivyo baada ya kukuumba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea syllabus ambayo kwamba ushikamane nayo ili upate kubaki katika ahsan takwim, ubaki katika umbile lilokuwa zuri, ubaki katika afya yako sawa ni ya kimwili ama ya kiroho.
Unapokhalifu hilo ndipo unapopatwa na maradhi. Sasa sababu kubwa ambayo kwamba inatupelekea kukosa mental health inakuwa ni kumpa mgongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-i'radhu anillah, kuipa mgongo syllabus ama manhaj alotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo pale tunaambiwa kwa kadri ya ukaribu wako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ndio kadri ya ukaribu wa Mola wako kwa moyo wako. Yani kila unapokuwa na mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa karibu na yeye, basi ndipo anapokuwa karibu na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anapokuwa karibu na wewe bila shaka huwezi kupatwa na tatizo lolote. Kwa hivyo tiba kubwa ya maradhi kama haya ni almusalaha ma Allah, kupatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ulikuwa unampiga vita, basi unarudi kupatana naye, unarudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuruzuku asiha an-nafsia. Ni zipi dori ambazo kwamba Uislamu na sharia zimecheza katika kuhakikisha kuwa kunapatikana mental health kwa waumini? Zipo dauri kadhaa. Ya kwanza kabisa tunaipata katika kuona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu. Ametuambia walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Na baada ya kumkirimu mwanadamu tukasema akamwekea syllabus ambayo kwamba itamthibitisha yeye na kumjalia awe daima katika ile takrima alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akaweka Mwenyezi Mungu katika makasid na katika malengo ya sharia ni kuihifadhi nafsi, ili nafsi ya mwanadamu ili ibaki katika hali iliyokuwa ni nzuri. Ndipo pale akakataza mtu kujiua, ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza watu kuingiza nafsi zao katika maangamivu. Leo njoo uangalie katika mazingira ya Kiislamu na ya waumini, ni mara chache kupata mtu ambaye kwamba atafikia katika daraja ya intihar, daraja ya kujitoa uhai, ajitie kitanzi ama ajimalize, anywe sumu ama kwa njia yoyote ile awe atakuwa ni mwenye kujiua, si rahisi. Lakini nenda katika nchi ambazo kwamba hawana imani wala hawana tauhidi, pamoja na kuwa maisha pengine ni mazuri, watu wana kazi nzuri, pengine mtu analipwa mshahara mdogo ni $8,000 kwa mwezi, lakini hakuna watu wanaojiua kwa wingi kama wao. Katika nchi ambazo kwamba zinapigiwa mfano katika kuendelea kiteknolojia, katika kuendelea kielimu, katika kuwa na mishahara mizuri na kazi nzuri nzuri ni Japan. Mfanyikazi wa kufagia analipwa $8,000. Lakini hakuna nchi ambayo kwamba inaongoza kwa intihar, hakuna nchi ambayo kwamba inaongoza kwa kujitoa uhai na kujiua katika ulimwengu kama Japan. Hiyo hiyo ambayo kwamba ndo pale tunaposema kuwa na mali ama kuwa na starehe ama kuendelea kiteknolojia si dalili ya kuwa wewe upo katika saada, si dalili ya kuwa wewe upo katika furaha, wala si dalili ya kuwa mental health yako ni nzuri na uko katika asiha nafsia. La wallah, kwahitajika iman, kwahitajika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dauri ya kwanza ambayo kwamba Uislamu umecheza ni dauri ya kumkirimu mwanadamu na kuikirimu nafsi ya mwanadamu. Dauri ya pili ni dauri ya ibadat. Uislamu ukatuwekea ibada ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kutibu maradhi kama haya na zenye kumwepusha mtu kutokamana na maradhi kama haya ya kinafsi. Ukiangalia katika sharia utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada ya dhikr, ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim kama ilivyokuja katika sura Ar-Ra'd aya 29, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na nyoyo zao zinapata tumanina, zinapata utulivu kwa kupitia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, hakika kwa kupitia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo kunapopatikana utulivu wa moyo. Wahitajia utulivu wa moyo, wahitajia katika hali nzuri ya mental health, basi kithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kuna kitu kinamjia ndani mwake katika nafsi yake ambacho kwamba wanakiita maulama wa tazkia, kitu chenyewe wanasema kinakuja kwa siku moja mara 70,000 inakuja katika nafsi yako. Zingine zinatokamana na fikra za kishaitani ama wasiwasi wa shaitani, lakini kuna zile ambazo kwamba zatokamana na vitu unavyotiwa na malaika, na watu wanatofautiana katika hizo ambazo kwamba maulama wanaziita khawatir zinazomjia mwanadamu 70,000 ndani ya masaa 24. Kuna yule ambaye kwamba zinaweza kuwa 70,000 zote ni mbaya kutokamana na wasiwasi wa sheitani. Kuna yule ambaye kwamba anakuwa nusu kwa nusu, zipo za sheitani, zipo za malaika. Kuna yule ambaye kwamba za malaika zinaghilibu za sheitani. Almuhim, yapo mawazo 70,000 yanakujilia mwanadamu katika kifua chako kila siku ndani ya masaa 24 mara 70,000. Kwa hivyo vipi utayatibu haya? Vipi utatoa mawazo kama hayo na kuyaunguza? Ni kwa kupitia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tiba. Dhikri kama ile inakuja inakisafisha kile kifua, inatoa ule uchafu ambao kwamba unakuwa katika kifua kama ile kile. Kwa hivyo moja katika mambo makubwa ambayo kwamba tumewekewa na sheria katika kupata mental health ama katika kupata asiha nafsia ama katika kupata afya ya kinafsi ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Jambo la pili ambalo kwamba tumewekewa na sharia kama ibada ni alwudhu. Tumewekewa kutawadha. Kutawadha ni moja katika silaha adhimu ambazo kwamba zinamhifadhi mu'min, na imekuja katika hadithi, alwudhu silahul mu'min, udhu ni silaha wa mu'min. Unapokuwa umepewa silaha alafu ukaenda katika vita bila ya silaha, umekwenda kujitia katika maangamivu. Kwa hivyo kila mu'min anapokuwa ni mwenye kudumu katika kutawadha na mwenye kubaki katika hali ya udhu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia kuwepo katika hali nzuri ya kinafsi. Wanataja baadhi ya matabibu wanasema, ukienda katika iyadat, ukienda katika clinic za hawa matabibu wa nafsi, mara nyingi mtu akipelekwa mwanzo tu akianza kufika anachukuliwa pengine na nasi, ile tabibu anamwambia nasi, mchukue huyu kamshughulikie. Nini anachokwenda kufanyiwa? Anakwenda kupanguswa maji katika uso, anakwenda kupanguswa panguswa katika mikono, yani kile kile kitendo ambacho kwamba sisi tunakifanya katika udhu ndivyo anavyokwenda kufanyiwa. Basi anapata hudu, anapata utulivu, nafsi yake inapata kutulia kiasi fulani. Ndio lile lile ambalo kwamba tunalipata mimi na wewe ndugu yangu mu'min katika kutawadha. Kwa hivyo udhu ni moja katika dauri kubwa ambazo kwamba tumewekewa na sharia katika asiha nafsia ama katika mental health. Lakini vile vile tuna swala, ibada adhimu ambayo kwamba inampa mtu utulivu wa nafsi kwa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu ndio maumbile lake hilo, ameumbwa yeye anapopatwa na shari anakuwa jazua, anakuwa ni mwenye kushtuka, anakuwa ni mwenye kutatizika. Lakini na vile vile anapopatwa na khairi anakuwa manua, anakuwa ni mwenye kuinyima khairi kama ile na kuizuia na kutoitoa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukomea hapo, akaendelea kusema illa almusallin, isipokuwa wenye kuswali, isipokuwa wale ambao kwamba wanashikamana na ibada ya swala. Tena sio yule anayeswali leo kesho haswali, la, alladhina hum ala salatihim daimun, ni wale ambao kwamba wanadumu katika ile swala, yani wanaswali kila kipindi cha swala, wanaiswali vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, ikawa inatekelezwa kwa ukamilifu, inatekelezwa kwa khushu'i na khudhu'i swala kama ile, basi ndipo anapopata athari kama hiyo. Kwa hivyo mwanadamu ni ada yake kushtushwa pindi anapopatwa jambo na jambo la shari, lakini yule aliyekuwa na sifa ya iman, mwenye kudumu katika ibada ya swala, haingii katika grupu hilo kwa nasi ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa almusallin.
Na ndio naona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha akieleza hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, kana idha karabahu amrun, katika riwaya nyingine hazabahu amrun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na jambo la kumtatiza, akipatwa na jambo ambalo kwamba limemshughulisha, basi fazia ila sala, hukimbilia, sio huenda, hufanya haraka, so hukimbilia kwenda kuswali. Kwa nini hukimbilia kwenda kuswali? Kwa sababu katika swala ndipo anapopata utulivu wa moyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na ndio ikaja katika hadithi nyingine, hubiba ilayya min dunyakum thalath, nimependekezewa mambo matatu katika dini yenu. Moja katika hayo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, wajuilat qurratu aini fi salah, imejaliwa kitulizo cha jicho langu katika swala. Yani ninapotaka utulivu wa jicho, ninapotaka utulivu wa nafsi, ninapotaka raha ya moyo, basi mimi naenda katika swala, kwa sababu naenda kuhutubiana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea katika sharia yake ibada kama hii, ili tuwe katika hali nzuri katika mental health, ili nafsi zetu zitakuwa na afya iliyokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake akatuambia sallallahu alayhi wasallama, ajaban li amri almu'min, angalia maajabu ya jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yote kwake ni khairi mu'min. Akipatwa na jema basi atashukuru ikawa ni khairi kwake, akipatwa na baya atasubiri ikawa ni khairi kwake. Yani katika hali zote mu'min anakuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua khairi na shari kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anaponiletea mtihani ni kwa sababu ananipenda, amenikumbuka. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwaonja. Kwa hivyo mimi ikiwa Mwenyezi Mungu amenionja na jambo ambalo kwamba si zuri, basi najua ni alama ya mahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananipenda. Na hakuna waja ambao kwamba wanapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mitumi wake salawatu rabbi wasalamuhu alaihim. Lakini wakati huo huo hakuna waja ambao kwamba wameonjwa na kupewa ibtila kwa wingi kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokea Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayu nasi ashaddu balaa, ni watu gani ambao kwamba wanapatwa na mabalaa na mitihani kwa wingi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, watu ambao kwamba wanapatwa na mitihani zaidi ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna waja ambao kwamba wanaupendwa zaidi kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mu'min anapopatwa na balaa, mu'min anapopatwa na mtihani, anajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, anataka kumrudisha kwake. Pengine alikuwa katika ghafla, kwa hivyo anamgutusha ili arudi kwake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mu'min, jambo lolote linalomsibu, sawa ni zuri ama si zuri, kwake yeye analibeba kwa namna iliyokuwa nzuri. Likiwa ni la kheri anamshukuru Mwenyezi Mungu, likiwa si la kheri basi anasubiri vile vile, anasubiri malipo ambayo kwamba atayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kupitia hii sifa ya subra ndo wengi katika waumini wakafaulu katika mental health, wakawa na afya iliyokuwa nzuri upande wa nafsi, kwa sababu chochote kitakachowasibu ama chochote ambacho kwamba si kizuri kinaendelea, mtu anafanya subira, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhusia kusubiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia kusubiri, bali hakuna waja ambao kwamba wana ujira mkubwa zaidi kama wale ambao kwamba ni wenye kusubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika watapewa na kulipwa wale waliojipamba na sifa ya subra ujira wao bila ya hisabu. Mwenyezi Mungu hakutaja kiwango cha ujira wa subira, watalipwa bila ya hisabu. Kwa hivyo hii sifa ya subra ambayo kwamba tumesisitizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia imemsaidia sana mu'min katika kuchangia kuwa na afya iliyokuwa nzuri upande wa nafsi yake. Lakini vile vile katika dauri kubwa ambazo kwamba zimechezwa na sharia katika kuhakikisha kuwa mu'min yuko katika hali iliyokuwa nzuri ya kinafsi na kwa hali nzuri ya mental health ni kitu kinachojulikana kama Husnu dhann billah. Mu'min hatakikani kukata tamaa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min hafai kuwa ni mutashaim, hafai kuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwenye fali mbaya. Atakikana daima awe ni mwenye fali nzuri. Atakikana mu'min awe ni optimistic, awe atakuwa na dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote kile ambacho kwamba kinaendelea katika huu ulimwengu. Hakuna kama husnu dhann billah Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa wewe una dhana njema kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe huna wasiwasi kwa sababu wajua mimi nina Mola, mimi nina Allah. Ndio shekhe la mashekhe zetu al-Imam Sha'rawi alikuwa akisema haogopi mwenye ab, haogopi mwenye baba, vipi ataogopa mwenye Rabb? Wewe ukiwa na babako huogopi, usema mimi nina babangu ataninulia hichi, mimi nina babangu hata ukiniletea kitu gani atanitetea, mimi ni baba na babangu ukinifunga atanitoa, mimi nina babangu atanitetea kwa hili na lile. Una baba huogopi, vipi utaogopa na una Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ukiwa una baba huogopi, basi ukiwa na Mola utakikana ndio usiogope zaidi, ujue yeye yatawallak, ujue yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atakayekuwa wali wako Subhanahu wa Ta'ala, atakayekuendeshea mambo yako. Kwa hivyo mwachie yeye, salimisha amri, utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Usiogopeshwe ukaambiwa utakufa. Kwani kufa nini? Usipokufa na COVID utakufa na chochote kingine. Kwani kufa ni kwa corona peke yake? Ni wangapi ambao kwamba kutoka maradhi haya ya anzi wamekufa kwa sababu zingine zozote? Ni wangapi? Ni wangapi ambao kwamba mwanzo mwanzo maradhi haya yakianza walikimbia wakasema tuenda zetu mashambani? Nini kilichotokea? Wanapata ajali, accident njiani. Wanakimbia kufa na COVID, wamekwenda wamekufa kwa ajali. Kufa utakufa kwa ile siku ulioandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ile ulioandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usiogopeshwe kuwa kuna kufa. Kifo kiko. Kufa tutakufa tu bila shaka. Aliulizwa mmoja katika, ama aliambiwa mmoja katika mabedui, watu wa kutoka baadhi ya mashambani, akaambiwa innaka satamut. Angalia namna gani watu walikuwa na husnu dhann billah, walikuwa na dhana njema na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Anaambiwa innaka satamut, wewe utafariki. Nini alichojibu? Asema wa aina yudhhabu bi, hivi mimi nikifariki nitapelekwa wapi? Sawa, mmeniambia nitafariki, lakini mimi nikifariki nitapelekwa wapi? Akaambiwa ila Allah, utapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akasema ma ahsana liqa Allah, ni uzuri ulioje kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Ikiwa kufa ni kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, na nifariki hata sasa. Man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ah, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayependa kukutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu pia atapenda kukutana naye. Kwa hivyo ma ahsana dhanna billah, angalia, kuwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kikubwa sana. Ndo Ayuba Sakhtiyani katika wema waliotangulia alikuwa akisema katika rahma ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawanya, fungu moja ndo ameliteremsha ardhini, 99 akazuia kwake. Asema katika lile fungu moja ambalo kwamba ameliteremsha ardhini, mimi nikaingia ndani katika rahma ile, nikapata kuwa na neema ya Uislamu, nikapata kuwa na neema ya imani, basi ninalotarajia ama ninayoyatarajia katika mafungu 99 ni kubwa zaidi. Ikiwa katika fungu moja nimeweza kupata neema zote hizi, basi katika mafungu 99 aliyozuia kwake Mwenyezi Mungu natarajia kupata mingi zaidi kutoka kwake Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusia akisema, asife mmoja wenu isipokuwa ana dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mu'min hawi mutashaim, hafai kuwa na pessimism, tabia kama hii. Atakana awe na awe ni optimistic ama optimism, na sifa ya tafaul, na sifa ya fali njema. Chochote kile ambacho kwamba kinaendelea katika ulimwengu ajue ni kwa qadha na qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sheria imecheza dauri nyingi katika kuhakikisha kuwa mental health ama asiha nafsia ya mu'min iko katika hali ambayo kwamba ndio nzuri kabisa. Ukija hata upande wa ilmu ya sheria utaona sheria imeweka maqasid, sheria imeweka malengo mbalimbali. Unaambiwa darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, kuondoa Ama ufisadi na uharibifu unatangulizwa kuliko kuleta ambayo kwamba ni yenye manufaa. Kwa nini sheria inatuambia tuondoe mambo ambayo kwamba ni yenye kuharibu ili mtu awe katika afya ambayo kwamba ni nzuri ya kinafsi? Utaona katika sharia tumewekewa mlango wa fatwa. Mtu anapotatizika anarudi kwa mufti kutaka fatwa kwake yeye. Wangapi mtu anakwenda kwa shekhe anamwambia shekhe, mimi nimeua nafsi 99, mimi nimeua nafsi 100. Hivi nikirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanikubali? Huyu ashatatizika ndani mwake, ile mental health ishavurujika, anaona mimi sina maana yoyote katika huu ulimwengu, sina faida yoyote kubakia hapa, afadhali hata pengine nijiue ama nifanywe chochote kile, nimeua nafsi 100. Anakwenda kwa shekhe, mimi kweli nikirudi Mwenyezi Mungu atanikubali? Amwambia naam, ukirudi wacha nafsi 100, hata uwe nafsi milioni 1, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba iliyokuwa nasuha, ukajutia uliyofanya na vile vile ukawa ni mwenye kuazimia kutoyarudia maasi kama yale, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, Mwenyezi Mungu ni Karim, mrahim, mwenye kurehemu mno na ni mkarimu mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wote mja wake akirudi kwake anamtakabaliwa ama anakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama yule anapopata fatwa kama hii anapata utulivu wa nafsi, anakuwa ni mwenye kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi mtazamaji, maudhui ni pana na kwa hakika ni dauri kubwa ambayo kwamba Uislamu umecheza katika kuhakikisha kuwa siha ya nafsi inayopatikana kwa mwanadamu ni nzuri, lakini kwa yule ambaye kwamba atashikamana na yote haya. Haitoshi kujua kuwa swala ya kupa kitulizo cha roho, lakini ukawa huswali. Haitoshi kujua kuwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kupa utulivu wa nafsi na roho, lakini ukawa humtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, wenye kuzuia hasira na kusamehe watu, ukajua kuwa kuzuia hasira na kusamehe watu ni moja katika sababu za kukupa afya iliyokuwa nzuri upande wa mental health, ukajua lakini usiifanyie kazi, utakuwa ni kazi ya bure. Ukajua kuwa udhu ni silaha ya mumin, kisha usichukue silaha kama ile, usishikane nayo, itakuwa ni kazi ya bure. Shikamana na yote haya, alafu uone namna gani afya yako ya kinafsi ama mental health kwako itakuwa ni yenye nguvu katika daraja iliyokuwa ni ya juu kabisa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku utulivu wa nyoyo, lakini na vile vile aturuzuku ndugu na ahbab na wapenzi ambao kwamba watakuwa ni wenye kuchangia katika kututuliza zile nafsi zetu. Hili ni moja katika sababu kubwa ambazo kwamba zinachangia. Unapopata mtu ambaye kwamba akakupa maneno ni mazuri, unapopata mtu ambaye kwamba akakupa moyo, hivi ndio inavyotakikana. Hakul muslimi ala almuslimi sit, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Mtu amekusalimia unamregeshea salamu. Hebu tasawar, wewe una dhiki zako ndani ya moyo wako, unakutana ndugu yako unamtolea salamu, anakujibu na huko anatabasamu, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na anakujulia na hali. Utulivu gani ambao kwamba unaupata katika nafsi yako? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kushikamana na yote haya, aturuzuku utulivu wa nafsi na utulivu wa roho, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.